Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi nyote.
Tuketi. Mwashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Padri Vincent Mpwaji, Chancellor katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadre wote, watawa, naona frateli mmoja, frateli, ndugu jamaa na marafiki. Nafahamu wengi pia ni wale wa karibu kwa namna pekee na Padri Nyilawila, na hasa katika sehemu zile alizopita kufanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Jioni ya leo tunacho chuma hiki. Baba yetu, mzee wetu, mwalimu wetu Stephen Oswald Nyilawila anapokuja mbele ya altare, mbele ya madhabahu hapa Msimbazi, sehemu ambayo alipadilishwa miaka 50 iliyopita, anakuja pamoja nasi kumwambia Mungu asante kwa makuu ambayo amemtendea kwa miaka yote hiyo 50. Tunaadhimisha misa hii ya shukrani ambapo tumekuja kumsindikiza tukumshukuru Mungu pamoja naye, lakini pia sisi pamoja kumwombea ili sasa hata katika utu uzima wake aendelee kumwangalia Kristo vile vile kama ambavyo alivyotamani na alimtazama na anaendelea kumtazama Kristo bila kuangalia pembeni hata katika utu uzima wake. Hilo ndio ambalo kubwa jioni ya leo tupo naye kumwambia Mungu asante kwa makuu ambayo amemtendea na anaendelea kumtendea. Anamshukuru Mungu na watu pia. Miaka 50 si mchezo. Kumbe amekaa na watu mbalimbali, amekaa na mapadri wenzake, amepita katika uongozi wa maaskofu, walikuwa maaskofu wa jimbo letu, na amepita pia, amefanya kazi na watawa na waamini. Kumbe yuko kama alivyo mpaka leo akiwa na afya tele, kwa sababu watu wamemsaidia. Kumbe amekuja pia kushukuru wote ambao katika utume wake amepita nao. Lakini pia pamoja na kwamba wamelala, anawashukuru wazazi wake, Mzee Oswald na mama, akiwaambia asante kwa yote, na anawaombea pumziko la milele wao pamoja na marehemu wengine wote wa familia, marehemu maaskofu waliopita nao wakati fulani, mapadre wa jimbo letu na mapadri wote aliosoma nao, lakini mapadri wote katika ujumla wao, na waamini wale aliowahudumia moja kwa moja, lakini hata wale ambao ana hakika walimwamini Kristo, nao anawaombea pumziko la milele mbinguni. Naomba tuiadhimishe misa hii ya shukrani ya Padri Nyilawila kwa shukrani kubwa na furaha kubwa, kwa sababu ni misa kubwa kwake na kwetu. Basi tuonyeshe pia hali ile ya furaha katika adhimisho hili la shukrani jioni ya leo. Padri Nyilawila, karibu sana utuongoze katika adhimisho hili kubwa lako la shukrani, nasi tunakusindikiza tukiwa na moyo huo huo wa shukrani kama wako. Naomba tusimame ili Baba atuongoze katika adhimisho hili sasa la misa takatifu. Karibu Baba.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo mtakatifu. Namuungamia Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.